Irene Paulo Mnali, nimesoma shule ya msingi Ilulu na kwa sasa nipo kituo cha Ilulu Preform 1. Mimi nimeyapokea mafunzo vizuri na nitayafanyia kazi nikiwa katika elimu ya sekondari, na ninasoma vizuri kwa sababu walimu wetu wanafundisha kwa umahiri mkubwa.
Kwa majina naitwa Hafla Hassani, nilikuwa nimetoka kuhitimu darasa la saba shule ya msingi Kaloleni, na sasa hivi nipo kituo cha Ilulu Preform 1, naendelea na mafunzo kama kawaida. Kwanza ilikuwa kwamba sijui kwamba kwenye studio ilikuwa kwamba hakuna haina madirisha. Pili ilikuwa kwamba sijui kwamba mtangazaji anayekaa mic namba 1 anaweza kumzimia mtu anaongea mic.
Jina naitwa Zulfat Miraji Juma. Nimemaliza shule katika shule ya Vision Pre Primary School ambayo ipo Kibaha. Nipo hapa Reform 1 ya Ilulu. Nipo hapa Mashujaa FM. Nimejifunza kwamba kuna transmitter ambayo inaweza kutransmit sauti kutoka hapa na kwenda kwenye mitaa mbalimbali.
Naitwa Shabani Ahmed Mbogo, nimesoma katika shule ya msingi Ngumbu na nimekuja hapa Nachingwea kusoma pre-form 1 katika kituo. Nimekuja hapa Mashujaa kujifunza teknolojia ya habari na mawasiliano kwa vitendo, kama vile kuna mambo ya kurusha kurusha niseme taarifa sehemu mbalimbali. Tumeenda kuona hivyo vifaa vinavyorusha taarifa na nimeviona na nimefurahi pia, sababu nilikuwa sivijui. Nimekuja hapa nimevijua na nimejua kwamba taarifa inarushwaje na wapi na wafikiaje, kwa sababu muda mwingine unaweza kuona mziki unapiga na mtu bado anaendelea kutoa taarifa. Nikawa nashangaa kwa nini hivyo vitu viwili vinafanyika kwa muda mmoja, ila nimekuja hapa nimepewa maelekezo na nimeweza kujua. Jifunza kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijui. Naweza nikaenda kule kidato afu nikapata hii kazi ya kuwa mwandishi wa habari, nikawa nimeharakia kuvijua kwamba nikifika kule yani sitakuwa ni mtu ambayo sielewi chochote. Baadhi ya vitu nitakuwa na vimaki na viweka kichwani ambavyo vitanisaidia katika maisha yangu.
Mimi kwa majina naitwa Meshack Said Mwemba, ila ni mwalimu wa Ilulu Preform 1. Nipo katika ufundishaji wa somo la kompyuta, I mean ICT. Kwa mwaka huu huwa tuna utaratibu wa kujifunza au kufundishaji kwa vitendo. Kila mwaka kwa tumeanza hii program tangia mwaka 2022 na huu ni mwaka wa tatu, 2022, 2023, sasa hivi 2024. Kwa kuhusiana na ujifunzaji kwa vitendo, huwa tunabadilisha badilisha maeneo ya kutembelea kwa ajili ya kujifunza. Kwa mfano, katika mwaka uliopita tulitembelea katika kituo cha uwanja wa ndege, kwa maana ya uwanja wa ndege Nachingwea, watoto wakaenda kujifunza namna gani ndege zinaruka, abiria wanaopata huduma za usafiri wa ndege pamoja na mambo yote yanayohusiana na usafiri wa anga. Lakini katika mwaka huu 2024 tumeamua kuwaleta vijana wajifunze zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kompyuta, mambo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ambayo tumekuja hapa katika kituo cha urushaji wa matangazo Mashujaa FM Nachingwea ili waweze kujifunza namna gani matangazo yanavyozalishwa, namna gani matangazo yanavyochakatwa na kurushwa kwa wanajamii mpaka kuwafikia katika redio zao. Baada ya kufika hapa, vijana nadhani wamefurahia kipindi, lakini pia wamejifunza vitu vingi vinavyohusiana na teknolojia ya habari na mawasiliano na urushaji wa matangazo kwa ujumla, kwa sababu uongozi wa Mashujaa umeeleza vizuri, umewapa nafasi wanafunzi kuuliza maswali pamoja na kujifunza vile vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa na programu zote ambazo zinaendeshwa hapa kama kituo cha urushaji wa matangazo ya redio. Lengo kubwa ni kuwafundisha, kwanza kuwapa upeo na uelewa wao vijana kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu ndivyo dunia ambako inaelekea. Mambo mengi ambayo tunayafanya ni yanahusika zaidi na masuala ya mass media, kwa maana ya vyombo vya habari. Lakini pia kuna baadhi ya wao ambao wanatamani pia kuwa miongoni mwa watu ambao watazifanya kazi hizi baadaye, kwa maana wanatamani wawe waandishi wa habari, wanatamani kuwa watu ambao watachukua taarifa, kutuma matangazo, kazi kama hizi ambazo zinafanana na hapo. Kwa hiyo ina maana itawapa nafasi au itawapa chachu wao kutamani na kuongeza juhudi na bidii zao katika kuhakikisha wanatimiza ndoto zao za kuwa wanasimamia katika vipengele hivi vinavyohusiana na masuala mazima ya habari na mawasiliano.